Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na mambo mengi ya kuchangia kuhusu Tabora, lakini nimeona muda wangu kidogo nichukue kumjibu kakaangu Mnyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mnyika amesema rais kwa sababu ana nafasi ya kufanya uzinduzi wa miradi, angechukua nafasi ile akafanya sala ya kitaifa kuiombea nchi hii. Mimi nadhani rais anafanya kazi kubwa, na ndio maana kuna miradi mingi ya kuzindua, na hiyo ni kazi, tena ni kazi kubwa ya kuwaonyesha Watanzania ni nini serikali yao inafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ina dini, ina Wakristo na Waislamu, ina dini tofauti tofauti, na kila siku tunasali kumwomba Mwenyezi Mungu. Hapa leo ni Ijumaa, nikitoka hapa naenda msikitini kusali kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na familia, lakini kwa ajili ya nchi yangu, na nadhani watu wote wanafanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuita viongozi wa dini mara kadhaa, ameweza kuongea nao, kutaka maoni yao na kuwaomba waendelee kuiombea nchi yao. Mimi nadhani Mheshimiwa Mnyika labda ana stress. Lakini Mheshimiwa Mnyika ameongea kuhusu katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hawa walijiunga UKAWA mara ya kwanza kwa ajili ya kwenda kuipinga katiba iliyopendekezwa. Na mshangaa leo anaidai katiba hiyo ambayo wao kwa mara ya kwanza waliungana kwenda kupinga nchi nzima, watu wasiunge mkono katiba iliyopendekezwa. Sasa mimi leo namshangaa, ndio niseme ndimi mbili, ndio niseme mna stress kwamba hamtapata ubunge tena. Yaani mimi nachanganyikiwa kwa kweli. Mlikataa katiba, leo mnaitaka katiba. Yote hiyo ni kuistress serikali ishindwe kufanya kazi yake, tukae na katiba, tushindwe kuendeleza miradi iliyopo ili pesa yote tuimalizie kwenye katiba, mje mseme kwamba rais aliahidi maendeleo, ameshindwa kufanya maendeleo. Nirudie kusema tena, Mheshimiwa Rais, fanya kazi yako kama inavyostahili. Achana na mambo ya katiba. Hukuwaahidi Watanzania katiba, uliwaahidi maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee tena kidogo kwamba wamekuwa wanasema sana kwamba wakurugenzi, ma-DC ni wana CCM. Ni nani anaweza kufanya kazi na mtu ambaye hamuamini? Hata mimi leo nikifungua duka nitaweka ndugu yangu, nitaweka mtu nayemwamini aliyo karibu na mimi. Ni nani anaweza kuwa rais kati yao wao akachukua mbunge wa CCM Munde akampa ukuu wa mkoa? Hatuwezi kufanya hivyo. Rais, angalia watu unaowaamini, uliowachuja wakakuridhisha kufanya kazi na wewe, kama vile wao waga wanabebana, wanasaidizana wao kwa wao kwenye nafasi zao chungu mzima, ikiwepo ubunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na wizara, niipongeze Wizara ya TAMISEMI kwa kazi nzuri wanaoifanya. TAMISEMI wamefanya kitu kizuri sana, wameboresha ukusanyaji wa mapato. Leo hii ukiwa popote, viongozi wa TAMISEMI wanaweza kuangalia halmashauri gani imekusanya shilingi ngapi, imetumia shilingi ngapi na imefanya nini. Hii ni hatua kubwa sana. Niwapongeze sana kaka yangu Jafo na manaibu waziri pamoja na management nzima ya TAMISEMI. Lakini nipongeze Wizara ya Utawala Bora, mzee wetu Mzee Mkuchika, mpenzi wetu waziri naibu Dr. Mary Mwanjelwa, tunakupongeza sana, mnafanya kazi kubwa mno, tunawaona, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii system walioiweka ni nzuri sana. Kwa kweli mimi nimefanya kazi ya halmashauri, naomba ni declare. Hakuna tena mtu atakayeweza kuiba revenue ya halmashauri. Watu wataiba kwenye matumizi hewa, kwenye ma 10%, kwenye kuagiza vitu ambavyo sio vya ukweli, lakini kwenye revenue kwa kweli mmedhibiti na mtaacha rigas. Hii kazi mmeifanya ni kubwa, ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kuhusu vitambulisho. Wenzetu wao wamekuwa wanaongea sana kuhusu vitambulisho vya 20,000 wakiviponda na kuvibeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema nimefanya kazi ya halmashauri. Zamani kina mama lishe wa machinga walikuwa wanatozwa shilingi 500 kwa siku. Anapewa risiti ya 500, kesho anapewa risiti ya 500, analipia 500. Lakini baada ya wiki mbili anaenda kuvurumuliwa, masufuria ya wali yanamwagwa, maharage yanamwagwa, mboga zao zinatupwa. Leo Mheshimiwa Rais amewatambua kwenye sekta rasmi ya wamachinga kwa kuwapa vitambulisho vya 20,000. Mimi nilidhani sisi tutafurahi, tutaridhika, wamama hawa wamachinga, vijana wetu hawatanyang'anywa tena vitu vyao, watafanya kazi wakiwa na confidence zao, na wameambiwa wasiguswe, wafanye kazi popote. Mnataka nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani shilingi 500 ukiizidisha mara siku 365 za mwaka walikuwa wanalipa 182,000. Lakini leo 20,000 ukiigawa kwa siku 365 wanalipa shilingi 55 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetoka Tabora, sisi ni maarufu sana kwa kupika vitumbua. Mama anayepika vitumbua, kitumbua kimoja 500, akiuza vitumbua 40 ana 20,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka mmoja una wiki 52. Kila wiki mama huyu aweke hela ya kitumbua kimoja tu 500. Ndani ya wiki 40 amefikisha 20,000. Hivi mnataka nini jamani? Au mmezoea kupinga tu? Mlipinga reli, mmepinga Stiglitz, mnapinga ndege, tumewazoea. Kwa hiyo mimi niwaambie serikali, nimwambie Mheshimiwa Jafo, vitambulisho hivi viendelee. Ni kitu kizuri sana, kinawatambua machinga wetu, mama lishe wetu, hawafukuzwi tena, hawamwagiwi vitu vyao, lakini 20,000 ni reasonable price. Wamebakia walikuwa wale watu wakishachukuliwa vile vitu vikimwagwa na mgambo, wao wanawachukua wanawatumia kwenye maandamano. Safari mmewakosa. Safari mtoto wake ambaye yuko India, yuko Marekani, amlete andamane. Wamachinga tena hamuwapati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie haraka haraka. Niseme tu ni lazima kila Mtanzania achangie pato la taifa. Tuache kujidanganya. Hamna nchi yoyote duniani watu hawalipi kodi. Hamna nchi yoyote duniani watu wanafanya kazi bila kulipa ushuru. Tusidanganyane. Na hawa watu wenye sekta ambazo sio rasmi ndogo ndogo ndio walio wengi. Kwa hiyo lazima wache, kwani barabara wanapita zipi? Hospitali wanatibiwa ipi? Kwa nini wasichangie pato la taifa? Kwa hiyo tusitaki kuivuruga serikali na kuitoa kwenye msimamo wake thabiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichangie kuhusu jimbo la Ulyankulu. Jimbo la Ulyankulu lina wakimbizi wengi sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakimbizi hao wamekubalia kupigwa kura ya mbunge na kura ya rais. Wakimbizi hao wamekataliwa kuchagua diwani kwenye maeneo yao. Wakimbizi hao hawachagui viongozi wa serikali za mitaa, jambo linalotushangaza kabisa, kwa sababu huu ni uadui mkubwa. Huwezi kukaa na mtoto wa ndugu yako ukambagua, hiki fanya, hiki usifanye. Kama mlikuwa hawatakiwi wasingepewa uraia. Watu wao wameshakuwa raia sasa wa Tanzania. Kwa nini mnawazuia wasichague madiwani? Kwa nini mnawazuia wasifanye kazi, wasifanye uchaguzi wa serikali za mitaa? Lakini ukiangalia ni double standard, kwa sababu kwa kaka yangu Kakoso kule kuna wakimbizi, lakini wanachagua madiwani, wanachagua serikali za mitaa, wanachagua wabunge, wanachagua rais. Sasa huku nyinyi mmetuwekea wachague wabunge na rais tu. Sasa kama anamchagua rais, anamchagua mbunge, kwa nini unamkatalia asichague diwani? Na umeshampa uraia, huyu ni raia. Kwa hiyo mimi naomba muwatendee haki, wapate nafasi, wapate fursa na wao wachague na wajichague. Lakini imeenda mbali zaidi, hawapati chochote cha kiserikali wakati tumeshawapa uraia. Juzi nilikuwa kule Kaliua, wamama hao wanakataliwa kupata mikopo ya halmashauri na wakati wana vikundi vyao, na wakati tumeshawapa uraia. Je, hii ni sahihi jamani? Kwa hiyo tunatengeneza bomu ndani ya nchi yetu. Au tumekuwa kama tumewapa uraia lakini tunawabagua. Basi kama hivyo tuwanyime uraia, tuwanyang'anye. Lakini kwa sababu tumeshawapa, mimi naomba pia wakubaliwe kufanya kila kitu kama kilivyo wanaofanya wengine. Kule kwa Kakoso, kwa kaka yangu Mbogo Simba kuna wakimbizi lakini wanafanya kila kitu. Kwa nini siwepo na Ulyankulu hivyo hivyo? Lakini pia je, ni lini kambi za wakimbizi zitafungwa?
Asante sana Mheshimiwa Munde.